Kwa kishindo, viongozi wa muungano wa Azimio walitangaza maandamano mengine Jumatano wiki hii baada ya kile walitaja ni kufaulu kwa maandamano ya wiki jana. Isitoshe, waliongeza siku zingine mbili na kufanya maandamano ya wiki hii kuwa ya siku 3. Hiyo jana walitarajiwa kujitokeza ili kuongoza wanaopinga serikali katika maandamano ambayo wao wenyewe waliitisha kwa madai kuwa wanapigania gharama ya maisha ishuke miongoni mwa mengine. Wananchi walijitokeza katika maeneo tofauti wakitarajia viongozi watajiunga nao, ila hilo halikutendeka. Jumatano na Alhamisi viongozi hawakuonekana popote katika maandamano. Kinara Raila Odinga, ambaye kama ada amekuwa akiongoza msafara katika maandamano, alisalia kimya, taifa lisijue aliko, licha ya kuahidi maandamano tofauti. Odinga amesalia kuweka ujumbe kwenye mitandao yake ya kijamii, huku swala la aliko likisalia gumzo. Mara ya mwisho kinara huyo alionekana katika vyombo vya habari ni Jumatano ya wiki jana baada ya mkutano na wabunge wa Azimio katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga. Kinara mwenza Martha Karua naye pia hajaonekana tangu Jumanne ya juzi, ila katika mitandao ya kijamii Karua amezidi kujibu na kuweka ujumbe kwenye mitandao yake ya kijamii. Hiyo jana jioni alitoa taarifa kwa niaba ya muungano na kusema maandamano ya jana yalifaulu na walishutumu vikali kukamatwa kwa viongozi tofauti. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye amesalia kimya. Wiki iliyopita Kalonzo alikuwa katika ngome yake kuongoza maandamano hayo. Hata hivyo, Nderitu Muriithi alionekana mapema leo katika mahojiano na runinga moja nchini, ila hakujitokeza kwa maandamano. Viongozi wengine isipokuwa wale wa kaunti ya Kilifi na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna hawakuongoza maandamano kokote walikokuwa.
About Baba, as we know, Baba is very safe and is alive and kicking. And when you see us here, you are seeing Baba. Yes. And maandamano si yake.
Je, walipatwa na kiwewe cha kamata kamata na vitisho vya serikali?
They wanted to arrest us yesterday. Today we are here. So why can't they arrest us today? That is one. Two, we must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders.
Je, kesho ambayo ni siku ya mwisho ya maandamano ya Azimio wiki hii watajitokeza?
We are hoping that they will end well across the country. But tomorrow again we are back. Kenyans will be back to demonstrate.
Muungano unateta kutokuwepo kwao ni baadhi ya mikakati yao.
When you see the people, you've seen us. When you see us, you've seen the people. Okay? And we have got our game plan and strategies, which we are implementing very, very faithfully. And they are succeeding very well.
Yote 9, 10. Je, mikakati inafanya kazi ikizingatiwa maandamano yameonekana kufifia? Martin Opio, runinga ya K24, Nairobi.